Nadhani tunakumbuka sehemu ya pili ya Bloody Sisters kilichotokea. Tulimwona Afande Koli akiwa ameenda nyumbani kwa Kamila, na Afande Koli kuna kitu alikiona mule ndani kwa Kamila. Pia na kuna damu zilimwagikia kutoka pale juu, ndipo Kamila na Rosemary wakamzunguka mpaka akafa. Bloody Sister namba 3 ni katika mji wa Lagos, ni majira ya saa 1:30 asubuhi. Hapa tunamwona kuna askari mmoja akiwa amemshikilia mbwa wake. Ni dhahiri kabisa kunaonekanika kuna tukio limefanyika muda si mrefu, maana kuna damu mbichi hapa. Basi huyu afande imebidi tu atoe taarifa kwenye kituo chake juu ya hili tukio alilokutana nalo leo. Mara baada ya hapo kuna ambulance inasikika ikilia. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Basi bana, Afande James pamoja na Afande Biligeti ikabidi waende nyumbani kwa Koli. Sasa Afande James anatakiwa kumpatia taarifa mke wa Koli. Sasa anajiuliza ataanzaje? Tifa anauliza mume wake yuko wapi? Wa kujibu ni nani? Afande James akasema, Tife, pole sana. Tife akauliza, pole kwa kipi? Kuna kitu gani kinachoendelea? Afande James akasema, Koli aliuawa jana usiku. Tife ikabidi kwanza ashushe kofia. Ni kama vile aamini hivi, ikabidi asimame kwanza. Akasema, ulifanya hivi sio? Ulimpigia jana usiku simu. Tife anaamini kwamba Afande James anaweza kuwa ni mhusika mkuu wa kifo cha mume wake, kwa sababu hata wakati anaondoka alimdanganya mke wake kwamba amepigiwa simu ya dharura na mkuu wake wa kazi. Tife alilia kwa uchungu sana, huku akiamini kwamba Afande James ndio sababu kuu ya kifo cha mume wake. Afande Biligeti kama mwanamke ikabidi amsogelee mwanamke mwenzake ili amfariji, lakini Tife hataki, anaamini wote ni wale wale tu. Biligeti hakukata tamaa, ikabidi tu ambembeleze ili kumweka sawa. Ulimwita kama familia na ukamuongoza kwenye ndoto zake. Yale maneno yanamchoma sana James. Sasa baadaye James na Biligeti wakiwa ndani ya gari, Biligeti akamuuliza James kwamba mheshimiwa, ni kweli ulimtuma atoke? James akamkata hilo jicho akasema hapana. Biligeti akasema kwamba ikiwa ni mtu anajaribu kututenganisha ndani. Afande James akashtuka, akamwangalia. Biligeti akasema lakini ni sawa. Basi Afande James akapiga starter, akaingiza gia, akakanyaga mafuta, gari ikatembea. Tunatoka nyumbani kwa Kamila, simu yake inaita sana, lakini Kamila amelala na inaonekana kabisa amelala usingizi mzito huyo, na anayepiga simu sio mwingine bali ni Jolie. Jolie ikabidi apige tena simu kwa mara ya pili, Kamila ndo akawa ameisikia sasa. Basi akaidaka simu pale kisha akaipokea. Jolie akasema samahani sana, sikuweza kuja, mambo yamekuwa ni magumu. Kamila akauliza mambo magumu? Wewe siku zote umekuwa ni mtu wa ahadi tu na uzitimizi. Nimechoka na visingizio vyako. Kama umesema unakuja basi unakuja. Usije kunipigia simu tena. Jolie akasema nitakuja leo usiku, ninaapa tena. Nipe nafasi ya mwisho. Kamila akasema usiku? Jolie, usije kuniumiza tena moyo. Jolie akasisitiza kabisa atakuja usiku wa leo. Baada ya hapo akakata simu. Punde mke wake akatinga pale, amekuja amewaka huyo. Jolie, hey, ulikuwa unazungumza na nani? Ulikuwa unaongea na mwanamke mwingine, si ndio? Unafikiri mimi ni kipofu? Eh? Unafikiri mimi ni kipofu? Hamna shida. Joy, tafadhali, ni masuala ya kazi tu. Kazi au sio? Usinifanye mimi kama mjinga. Usinifanye mimi kama mjinga. Basi Jolie ikabidi ambembeleze pale mke wake na kadhalika. Baada ya hapo mwanamke akawa mpole na akamwambia kwamba twende, nimekuandalia kifungua kinywa. Basi mambo yakajipa pale, mwanamke akawa mpole. Huku kwa Rosemary akalikata ipo kati kwa kati kwa kutumia macho yake tu, alafu anacheka kishenzi, anafurahi kile anachokifanya. Basi ni majira ya usiku, tunamwona Afande James akiwa analewa tu. Afande James amesimamishwa kazi kwa muda mpaka pale uchunguzi utakapokamilika juu ya kifo cha Koli. Sasa akiwa anaendelea kulewa hapa, kuna taarifa ya habari inasomwa hapa juu ya kifo cha Afande Koli. James akawa anaona tu kama vile wanamchanganyia mapoda, akalizimilia mbali na TV lenyewe kule. Lakini mara punde kuna simu inaingia hapa. Alikuwa ni Adola, yule mwandishi wa habari. Sasa James alivyoipokea simu, Adola akasema, ni mimi, wala sio wazimu. James akaona kama vile anamchanganyia tu mapoda, akaiweka simu yake pembeni pale. Lakini Adola akawa anasisitiza akisema yule mtu sio wa kawaida kabisa, akiwa anamaanisha Kamila ni kiumbe cha ajabu, na akasema atafanya juu chini mpaka hakikisha anapata ushahidi wote. Wakati huo James pombe zimeshamshuka miguuni, hivyo anaona tu aelekee chumbani akalale. Wakati huo Adola anazungumza tu peke yake, ndo anakuja kugundua kumbe anazungumza mwenyewe tu. Huku napa kwenye mjengo wa Kamila tunamwona Rosemary akiwa ametulia hapa kwenye wheelchair peke yake, alafu kwa chini kawasha mishumaa ya kutosha. Huku napa chumbani kwa Kamila, Kamila anapaka mafuta taratibu tu. Sasa wakati Kamila anaendelea kupaka mafuta taratibu, huku kwa Rosemary kuna kitu kikatokea. Hili ni kama vile taswira ya picha ya mtu, lakini ina muonekano wa moto. Mara vu Macho ya Kamila huku yakabadilika. Huku chumbani kwa Rosemary mikelele ya ajabu inasikika. Mara moto ukavuma ukaingia mdomoni kwa Kamila. Alipiga kelele za maumivu makali sana. Kamila akanyanyuka kutoka pale kitandani akaelekea mpaka kwenye kioo cha kabati, akaanza kujigonga kichwa. Alijipigiza na kujipigiza. Huku napo upande wa Rosemary, Rosemary anapiga kelele huyo. Hii inaonekana kuna nguvu za ajabu wanaongezewa hawa. Kamila anazunguka na kuzunguka kama vile kuna kitu kinamkaba. Kwa upande wa Rosemary kuna maneno anayazungumza hapa. Baada ya muda mrefu sana kile kitu kikapotea na kikawaachia. Kila mmoja akadondokea sehemu yake na kuzima pale pale. Basi baada ya hapo tunatupa nyumbani kwa Adola. Kuna simu inaita hapa. Adola chapu na lake ikabidi aidake ile simu, akauliza, "Alo, we ni nani?" Alipoisikia tu sauti akajua kabisa ni mkuu wake wa kazi. Akasema, "Oh, chifu." Akasema, nimekupa gari, nimekupa kazi, nimekupa kila kitu, lakini baada ya kila kitu hakuna chochote ulichokifanya. Akasema, ah, chifu, sio kama hivyo. Akauliza, kama sio hivyo ipoje sasa? Adola akasema, ah, yule mwanamke ni mgumu sana. Emfikiria, nilienda ndani mwake nikakutana na panga iliyojaa damu, lakini mwisho wa siku nakuja kuishika hivi inageuka kuwa fagio. Yaani hata sijui ilikuwaje. Kiukweli chifu, nimechanganyikiwa. Chifu akasema lakini alimwahidi kuwa atafanya. Basi ikabidi amwombe nafasi nyingine na akamhakikishia kwamba ataifanya hiyo kazi. Basi chifu akawa amekubali, akampatia kama wiki 2 hivi, na akamwambia kama endapo wiki 2 zitapita na hajalitimiza hilo jambo, atatakiwa arudishe kila kitu alichompatia. Sasa wakati amemaliza kuzungumza na chifu, akasema nini kitatokea? Joshi yuko wapi? Joshi amepatwa na nini? Akasema pengine alimpatia Joshi pesa yake na akakimbia. Sasa hapa tunatakiwa kumjua Joshi. Joshi ni nani? Joshi ni huyu mshikaji hapa. Sasa huyu Joshi bana alipatiwa kazi na Adola. Kazi yenyewe ni kwamba kwa kuwa Kamila anapenda wanaume, hivyo Joshi aende akamtongoze Kamila. Baada ya hapo aanze kumchunguza. Lakini licha ya Adola kumwambia Joshi kwamba Kamila ni mwanamke hatari sana, hivyo anatakiwa kuwa makini, Joshi alisema kwamba hii kwake hiyo ni kazi ndogo sana, ni kama tu kutikisa kiberiti kina njiti au hakina njiti. Na Adola akawa amempatia details zote za Kamila. Sasa ndo anajiuliza kwamba Joshi mbona hayupo kama hivyo? Anaamini Joshi yeye aweze kumtapeli wala kumfanyia kitu kibaya. Sasa swali ni kwamba kwa nini tangu aanze kuifanya hiyo kazi hajawahi kumpigia simu wala kumpa taarifa ya aina yoyote? Tunatupa nyumbani kwa mke wa Koli. Mke wa Koli tangu amefiwa na mume wake hayupo sawa kabisa. Lakini punde Afande Biligeti anatinga hapa, anamkuta Tife yupo kwenye mawazo mazito sana. Akamuuliza, Tife, vipi, unaendeleaje? Akasema kila kitu kimepotea, kilichobaki kwake ni imani tu. Akasema najua unahisi kuwa haiwezekani, lakini kila mtu anajaribu kwa njia yake ili kujua ni nani aliyesababisha lile tukio. Kwa sababu hiyo siku ya tukio maaskari wote walikuwepo pale kituoni. Tife akasema ni James, yeye ndo anajua ni kitu gani alichomfanyia, kwa sababu yeye ndo alimpigia simu siku hiyo. Biligeti akasema hiyo sio kweli Tife, anadai Afande James siku hiyo alikuwa na wakuu wake wa kazi, hivyo wala hakumpigia simu ya aina yoyote Koli. Hivyo Afande James yeye ni msafi. Tife alimkata hilo jicho Biligeti, akaona mbona kama vile anamtetea huyu. Basi alichokifanya Biligeti hapa ikabidi amsogelee Tife. Akawa anamwaminisha, anamwambia kwamba Afande James hahusiki kabisa na chochote. Baada ya huo msonyo akanyanyuka na kuondoka. Sasa leo James wamewasiliana na Biligeti, kuna jambo wanataka kulizungumza. Akafungua mlango wa gari pale, lakini akawa anaangalia kama kuna watu wanamtizama. Baada ya hapo akachoma ndani. Kumbuka Biligeti na James wanaonana kisiri kwa sababu James kasimamishwa kazi kwa muda. Biligeti anasema baada ya kufanyia uchunguzi mwili wa Colin waliukuta katikati umechanwa. Hii inaonyesha ni dhahiri kabisa Colin hakuuliwa na kiumbe cha kawaida. James akasema Colin alikuwa ni afisa mzuri sana kwa upande wake. Yaani siwezi kupata chochote kabisa kwenye kichwa changu, ni nani anaweza kufanya hivi? Kwa nini? James anasema endapo kama atamkamata huyo mtu atajua ni kitu gani atakachomfanya. Biligeti akamwambia huwezi kufanya chochote kwa sasa hivi kwa sababu upo chini ya uchunguzi. Hivyo akamwambia aache tu timu ifanye kazi yake. James akasema kila aliyefanya basi atalipia hili. Biligeti akaishia tu kupumua, maana mshikaji ndo akashaamua hivyo. Hapa kuna kumbukumbu tunaoneshwa. Huyu mshikaji anaitwa Sami na huyu ni mpenzi wake anaitwa Efe. Hii siku bana ilikuwa ni siku ya birthday ya mshikaji. Huyu mshikaji kama unamkumbuka vizuri, episodi ya pili aliuliwa na Kamila.
Sasa anayekumbuka hii kumbukumbu ni Efe, na hii ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuwa na mshikaji. Siku hiyo alitoa zawadi ya necklace na akamvalisha mshikaji shingoni kwake. Tukirudi kwenye uhalisia, Efe anapitia hali ngumu sana, hivyo amebaki tu akitazama jina la Sami kwenye simu yake. Hakuna kitu kinauma kama kumpoteza mtu ambaye anaishi kwenye moyo wako siku zote. Mapenzi sio tu hadithi simulizi, bali yanaweza kuwa ni kitabu kilichoandikwa na maandishi ambayo hayawezi kufutika kwenye moyo wako. Anyway, tunatoka huko tunatupa nyumbani kwa Tife. Bill Gates pamoja na James wamekuja nyumbani kwa Tife. Sasa Bill Gates ikabidi abishe hodi pale. Tife akafungua mlango, anashangaa kumkuta Bill Gates hapa. Akamuuliza kuna shida gani? Kutupa jicho hivi. Mr. James. Akamwambia ngojeni nakuja. Akaingia ndani. Sasa ile kuingia ndani akatoka na maji akamwagia Mr. James pale pale. Hey! Akamponda na kile kisado. Anaamini kabisa huyu ndio chanzo cha kifo cha mume wake. Basi unaambiwa alipiga kelele kuwaita watu pale. Kwani watu wenyewe walichelewa sasa. Dakika sifuri tu watu wakajaa. Ili kulituliza hili ghasia, Bill Gates akachomoa bastola. Akasema tafadhali kila moja hakuna kusogea hapa. Huku Tife akawa na mpaka James matope kwenye nguo yake. Hey, maskini James hakufanya lolote, alimwacha afanye anachokitaka. Sasa alichokifanya Bill Gates hapa, ikabidi amchukue afande James na kuondoka naye ili kuepusha dhahama na hii fedheha anayoipitia hapa. Basi tunahamishwa huku, tunatupa huku mtaani. Huyu mshikaji ni mdogo wake na marehemu Koli, na mshikaji yeye anaitwa Nazaka, na tunachokijua kwa Nazaka yeye ni mtoto wa kitaa. Basi amekuja kuonana na mshikaji hapa, amemletea puli. Basi akacheki huku na kule kuangalia sona nini, akachomoa ile kete akamgia mshikaji. Nazaka baada ya tu ya kumaliza biashara akachimba. Sasa akiwa hapa, mara akapigiwa simu na shemeji yake Tife. Mshikaji akaidaka simu. Tife akamwambia kwamba kakake ameuawa. Akauliza kweli Koli amefariki? Tife akasema ndiyo. Hebu niambie ukweli. Akasema ndiyo, huo ndo ukweli. Mshikaji akachoka, akauliza ni nani aliyefanya hivyo? Tife akasema Officer James. Officer James ndio amefanya hivyo. Mshikaji akakata simu kwa hasira. Akakumbuka ile siku alienda kwa kaka yake, na kaka yake alipomkuta akamtimua aondoke kabisa nyumbani kwake. Na hii yote ilikuwa ni kutokana tu na tabia ya Nazaka. Sasa mida ya baadaye afande James na yule mwandishi wa habari ikabidi waonane. Sasa wakiwa kwenye gari humu, Adola akamwambia James kwamba nimesikia habari kuhusu afisa Koli, hivyo pole sana. Akasema ndiyo, hiyo ndio sababu nahitaji msaada wako. Unahitaji msaada wangu ili ujue kilichomkuta? Akasema exactly, hiyo ndio sababu. Mke wake anaamini kuwa mimi ndo niliyempigia simu siku hiyo, kwa sababu Koli wakati anaondoka alimwambia kuwa nilimpigia simu mimi. Je, ulifanya hivyo? Akasema hapana. Mara punde Adola akapigiwa simu na chifu. Chifu kapiga simu analalamika kazi yake haiendi. Chifu, tafadhali nipatie muda zaidi, nitalikamilisha hivi karibuni. Adola akachoka, chifu anahitaji taarifa haraka iwezekanavyo. Sasa baada ya hapo tunatupa huko nyumbani kwa Joli. Hapa tunamwona mke wake akiwa amejilaza. Lakini Joli yeye anajipiga unyunyu na nini, ni kama vile kuna sehemu anataka kwenda. Basi baada ya kumaliza pale akawa anamkagua mke wake kama kalala. Kwa inavyoonekana Joli anataka kumtoroka mke wake aende kwa Kamila. Basi mwamba akanyata pale, nyatu nyatu, akaamsha popo. Mshikaji moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Kamila. Umekuja? Mshikaji akachoma ndani. Kamjomba kalivyopita ndani kakasema kama nilivyokuwa tu nimekuahidi tu mama. Wow. Basi washikaji moja kwa moja ikabidi waanze kula mziki taratibu. Kiukweli walienjoy sana, walicheza na kucheza. Lakini punde fumanizi. Kuna mtu anagonga mlangoni hapa. Joli akamuuliza Kamila, vipi, ulitarajia mgeni leo? Kamila akasema hapana. Hebu ngoja nikaangalie. Ile Kamila anaenda kufungua hivi. Fumanizi bana. Joli alishtuka, huyo jicho lilimtoka. Hey, fumanizi. Sasa ndo tunaonesha jinsi ilivyokuwa. Wakati Joli anamtoroka mke wake, kumbe Joli hakulala bana, alikuwa na mzuu tu. Na hapo ndipo aliponyanyuka na kuanza kumfuatilia nyuma nyuma mpaka kwa Kamila. Subiri, hivi umeoa? Yaani Kamila anajifanya kama vile hajui. Ah, ngoja nijielezee. Ujielezee nini? Ujielezee nini? Oh, kwa hiyo hichi ndio kilichokuvutia, si ndio? Yaani wewe ni bonge la jinga. Hivi unafikiri kwamba hii mimba ndio inaweza ikanizuia? Nikiamua hapa naweza kufanya, na tunaweza tukafa wote, na tunaweza tuka. Mara akapigwa kimbola, kimya, porojo porojo zikaisha. Yaani hapo amepigwa kimbola hiyo, amesahau kila kitu. Kitaalamu sijui tunahitaji hii. Mara saa ngapi mtu asianze kuulizia viazi vya kuchemsha? Hey. Hata mume wake mwenyewe akawa anashangaa. Kamila akasema, ah, dada, tulia. Mara akawa anajinyonga nyonga kama vile anatongozwa. Mshikaji huko anashangaa tu, hii inaendaje?
Basi Kamila ikabidi tu amwandalie kile anachokitaka. Unaambiwa Mama Kija alipiga pale diko akashushia na maziwa mtindi. Baada ya kuwa tu Mama Kija ameshiba, akawa amejilaza mapajani kwa Kamila. Hapa Kamila anamwimbia, anambembeleza, yani anaenjoy. Yani Mama Kija ameshasahau kabisa kama amekuja kufumania. Mama Kija akasema, Jolie hajawahi kabisa kunijali kama hivi. Yani ni mbinafsi kama nini. Wakati huo Jolie anashuhudia kila kitu hapo. Kutokana na hizi raha anazozipata hapa, Joy akasema amepapenda sana hapa kwa Kamila. Anajihisi yuko huru, ana amani. Kamila akasema kwa nini msilale hapa? Kwa sababu muda umeenda sana, hii ni hatari sana kwenu. Joy akalibinua jicho kwa mume wake kwa kumuonesha ishara kwamba akubali. Mshikaji naye akakubali. Sasa majira ya usiku mwingi, kuna maandishi anayasoma Jolie hapa, yameandikwa no pain no story. Wakati huo Joy kuna mtu anachati naye hapa kwenye simu yake. Sasa Jolie akamuuliza Joy kwamba baby, kwa nini umekubali tulale hapa? Kwa nini nisingekupeleka nyumbani? Baby, una shida gani? Una shida gani? Umesahau kama hii ni nyumba ya dada yangu? Hii ni sehemu ya dada yangu jamani. Kama unavyoona tu nipo comfortable sana nikiwa hapa. Dada yako? Yaani mtu hata umfahamu tayari umeshasema dada yako. Bila ya wewe kuwa hapa ningemjuaje eh? Hata hivyo nashukuru kwa ajili yako. Kwa hiyo sasa sikia Jolie, sitaki unisumbue, sitaki kabisa. Sitaki kabisa tugombane. Kwa hiyo niache. Akamwambia kama unataka kuondoka basi wewe nenda. Mimi nitabaki hapa kwa sababu ni sehemu salama. Basi Jolie akasema kwamba anatoka mara moja lakini anarudi. Akamwambia tafadhali usikae muda mrefu, nenda. Basi Jolie akatoka, akabaki Joy akiendelea kuchezea simu yake. Kwa upande wa Joy, haya mazingira ya hapa yamemvutia sana. Sasa Joy anaendelea kuperuzi hivi kwenye simu yake, anafurahi, mara mlango unafunguka wenyewe. Ni kama kuna kitu kimepenya ndani. Ni Rosemary bana, yuko nyuma yake kabisa. Wakati huo Joy hana hili wala lile, ngoma imeshatinga ndani. Yaani ngoma imemsogelea mpaka pale pale, lakini hakuna kabisa anachokihisi. Sasa wakati Joy anaendelea kuchezea simu yake, kuna kitu akawa amekikumbuka hapa, na alikuwa amekificha kabisa sehemu za ndani ndani kwenye mwili wake. Basi ikabidi akitoe pale. Ilikuwa ni kamera moja ndogo sana ambayo unaweza ukaificha sehemu yoyote ya mwili. Sasa ndo tunaonesha jinsi alivyoipata ile kamera. Wakati anamfuatilia mume wake kwa Kamila, alikutana na Adora, yule mwandishi wa habari. Akamuuliza, samahani, unaelekea mule ndani? Akasema ndiyo, mume wake yupo mule ndani. Akauliza kwa nini? Akasema unajua sikuelewi, kwa nini unaniuliza kwa nini? Akasema naomba unisaidie kwa kitu kimoja tu mama yangu. Tafadhali, unaweza kunisaidia mimi kuichukua hii kamera? Kwa ajili gani? Akasema unaweza ukaingia mule ndani na usitoke tena, hivyo tafadhali tu naomba unisaidie kamera. Basi akaichukua. Akamwambia unaweza ukaificha sehemu yote ya mwili wako, kwenye nguo, hata kwenye nywele, ili mradi tu isionekane. Basi na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wakati huo kila kitu kinachoendelea Rosemary anakisikia. Baada ya hapo akairudisha ile kamera yake pale pale alipokuwa ameitolea. Sasa wakati anaendelea na mambo yake hapa, akaona mume wake mbona akachelewa, ikabidi amuite. Rosemary akanyanyua mkono kama vile anataka kumshika, mara akaacha. Joy akawa kama vile kuna kitu amekisikia, ikabidi anyanyuke pale asogee mpaka kwenye lile pazia. Akawa anachungulia kwa uoga fulani hivi, akawa anasema alo. Akauliza kuna nani hapa? Wakati huo Rosemary anamzumu tu kwa mbali, ikabidi aite baby. Ikasikika sauti ya mume wake ikisema my love. Wakati huo ngoma ina zoom, baby, kuna nini? Anayeitika hapa ni Rosemary, kumbuka. Akasema kuna sauti anaisikia hapa. Akasema hakuna, unatakiwa kutulia. Oh, unaogopa? Hata siogopi. Akasema aya, zunguka unione. Ila anageuka hivi, akamkuta mume wake. Lakini kumbuka huyu sio mume wake, ni Rosemary, eti Rosemary, ni Rosemary. Basi ikabidi Joy apande kitandani kwa ajili ya kulala. Sasa ile ananyanyuka hivi akasema, baby, kwa hiyo ulikuwa una hakuna mtu. Akawa anatikiza tu kichwa. Huyu mwanaume yuko wapi tena? Mungu, I say, mbona hajaniambia kama anatoka nje? Baby. Akasema mbona sijasikia hata miguu yako ukiondoka? Yaani ulikuwepo tu sasa hivi hapa na ukapotea. Akasema bibi, unaongea nini wewe? Basi sawa, hakuna shida. Ninakuelewa, hakuna shida baba. Sasa akaitoa ile kamera akaiweka kwenye kichwa chake na akaibana na kofia yake. Baada ya hapo akapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Sasa mida ya usiku mwingi usingizi umewapita, Rosemary akawa ametinga chumbani kwao. Alafu midomoni mwake anatiririka midamu hiyo. Mara akashusha uso wake kama hivyo, akiangalia anajua kabisa washikaji safi kabisa. Sasa alichokifanya Rosemary ni hichi hapa, akanyanyua mikono yake. Baada ya hapo kuna vitu kama moshi vikatokea chini ya vitanga vya mikono yake hapa. Mara vu, macho ya Jolie akafunguka. Baada ya hapo akanyanyuka taratibu kutoka kitandani. Wakati huo akapitiwa na usingizi mzito, lakini macho yake yapo wazi. Rosemary akamuongoza kichawi moja kwa moja mpaka eneo la tukio. Sasa mshikaji kafika mpaka hapa, kuna kitanzi kinashushwa taratibu.
Basi akafika akadumbukiza kichwa, yeye mwenyewe akajikazia kitanzi. Alafu huku Rosemary kaishika kamba akawa anaivuta. Aliivuta na kuivuta mpaka akahakikisha mshikaji anakata moto. Alivyoona kuwa ameimaliza kazi, alicheka sana, cheka sana. Huku Joy hana hili wala lile, ndo anashtuka sasa. Kaamka pale akaanza kumuita mume wake. Ikabidi anyanyuke aende kumtizama sebleni. Sasa kufika hapa koridoni akaona kama vile haelewi. Hii ni kama vile kuna shoti za umeme, yani ni tafalani tu. Mara ngoma hii hapa ikatua, Mungu wangu, eheya. Kamila akanyosha mikono, ni kama vile kuna moto fulani hivi, akaanza kumtumia Mama Kija. Piga sana. Baada ya hapo kuna maneno huwa anayazungumza anayajua mwenyewe. Joy nguvu zikamwisha, mara akadondoka chini. Basi akachukuliwa moja kwa moja akaletwa mpaka hapa sehemu ya kafara. Lakini tunaona mikono yake ikiwa imefungwa kamba na pembeni yake Kamila naye kashikilia kamba. Huku napo Rosemary kashika kisu kakinyanyua juu. Sasa ile kabla anataka kufanya jambo lake, huku Adola tukio zima analiona. Alichokifanya Rosemary akaichukua ile kamera na kuichomoa. Kwa hiyo Adola hawezi kuona tena chochote kinachoendelea. Wakati Rosemary amechukua ile kamera akaidumbukiza mdomoni mwake. Sasa kwa tukio aliloliona hapa Adola ikabidi ampigie Afande James simu. Alipiga na kupiga lakini wapi, Afande James yuko chaka limbovu. Ikabidi ampigie tena lakini ndio hivyo tena, Afande James ameshalewa vibaya mno. Huku washikaji tayari wameshafanya yao, wanamalizia kutoa tu kile kiumbe. Baada tu ya Rosemary kuwa amekitoa kile kiumbe akakipiga kama diko. Wakati huo Kamila anafurahia tu. Baada ya hapo akachukua ile iliyobaki akaitoa kama kafara. Huko kwa Adola akawa anasikia kelele za ajabu, akawa anauliza wewe ni nani? Akaona kabisa hapa pameshaanza kuchangamka, hivyo akachukua simu yake, akachukua PC yake na baadhi ya vitu vyake huyo mbele. Basi moja kwa moja ikabidi akimbilie ndani ya gari yake. Sasa ile ameingia kwenye gari, anawasha gari iondoke, gari ikawa imegoma. Lakini Rosemary kitambo sana ameshatua ndani ya gari. Rosemary akamshika kwenye bega. We, alipiga kelele huyo. Hapa lazima aione gari ya moto. Adola alishuka akaikimbia gari. Ile katoka kwenye gari anakutana na Kamila. Kamila macho akayabadilisha. Heheya. Adola ikabidi tu aanze kuomba msamaha. Anaomba samani kwa kila kitu alichokifanya. Kumbuka hizi ngoma mbili hazina roho kabisa ya kibinadamu. Rosemary akatokea nyuma ya Adola. Japo Adola alijaribu kuomba sana asamehewe, Rosemary alichomoa kisu na kumkita nacho kwenye mgongo. Adola akafa pale pale. Sasa kesho yake asubuhi, James kuna takataka amezibeba hapa, anakuja kuzitupa kwenye dustbin. Wakati huo kuna mtu anaonekanika akimuwinda. Na kwa wakati huo James anaonekanika kabisa akiwa bize na simu yake, huku akielekea kwenye dustbin ya taka. Na anayemuinda alikuwa ni Nazaka, anataka kulipiza kisasi cha marehemu kaka yake. Basi akaangalia akachomoa bastola akamtandika James pale. James akadondokea kwenye dustbin ya taka akafa pale pale, afu Nazaka akachochola. Na huu ndo mwisho wa Blood Sister namba 3. Hatujui kama watatuletea namba 4 kwa sababu hawajatuambia chochote kama wataleta namba 4. Ulikuwa nami Explain wako Rama Mtanzania Ikimbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.